Asante Mungu kwa neema yako. Baba, naomba msaada wako. Baba, naomba pendo lako. Naomba Mungu nibadilishe. Naomba Bwana unitengeneze. Naomba Bwana unisaidie. E Mungu, ninakuhitaji. E Mungu, ninakuhitaji.
We dada, nini? Unalia nini? Mungu wenu anapiga. Nini unajiviringisha hivyo uso unajaribu?
Hapana.
Yaani unalia unamlilia nani?
Ukisoma ile Waebrania 5 mstari wa 7 inasema kwamba yeye siku zake za uhai wake alimtolea dua na machozi pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa kuwa alikuwa mcha Mungu.
Ehe. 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 Nani? Ndio maana yake nini sasa?
Yesu akasikilizwa, yeye alikuwa ni mcha Mungu, afu yeye Yesu inaambiwa kwamba yeye ndo Mungu mwenyewe, lakini akamtolea dua pamoja na maombi na machozi na kulia sana.
Ehe. Kwa ehe.
Kwa mimi ni nani nisilie? Mimi naomba Mungu anisaidie kwa sababu naona mambo mengi nashindwa.
Kwa aha.
Naomba Mungu anibadilishe, anitengeneze.
Eh. Kwa hiyo ukilia ndio Mungu anakusaidia.
Hapana, sio kwamba ukilia naumia, kwa nini sikumjua haraka Mungu?
Eh. Aha.
Naumia kwa nini sikumjua haraka? Kwa hiyo nataka Mungu anibadilishe. Hii ya kulia inakuja yenyewe, sio kwamba unaamua kusema nalia. Mbona wanaolia ni wengi? Hata wanaofia wanalia.
Aha. Aha.
Hata mtoto akichapwa analia.
Eh.
Mimi sijachapwa, Mungu achapi, ila ninaomba Mungu anisaidie, anibadilishe, anitengeneze, kwa sababu nilishakuwa mzinzi sana zamani.
Aha. Kwa hiyo ndo unalia ili Mungu akusaidie. Okay, basi hapo nimekuelewa.
Haya.
Nilikuwa sielewi unalia nini, nasema sasa Mungu anapiga.
Karibu na wewe sasa kwenye maombi siku nyingine.
Asante. Nashukuru sana. Asante.
Baba zetu wa imani walienda milimani kuomba, walikuwa wanaomba milimani.
Ah.
Saa hizi yapo makanisa ndio, lakini ukipata nafasi unaenda mahali popote unaomba hata dakika 5, 10, 6, ni wewe.
Aha.
Inafaa sana. Basi ubarikiwe sana.
Haya, asante. Nashukuru.